DCP Rigathi Gachagua hamwe na arũmĩrĩri ake rĩu marauga mbeca cia mahũthĩro iria iragaĩrwo thingira-inĩ wa Iregi hamwe na wabici ya mũnini wake hamwe na honge cia ũgitĩri imwe ciacio iracoka kungumio. Makiaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa ndũnyũ ya Chege Gatanga Murang'a, atongoria aya rĩu ningĩ marauga kwĩna njama ya thirikari ya gũkanaiya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027.
Mr. President, why people are concerned that this election will not be free and fair is that yule chairman umeweka IEBC is a friend and a colleague of Josphat Nanok, who is your deputy chief of staff. So people are concerned that IEBC will be run from State House. That chairman, if he is somebody who loves this country, to clear this doubt so that people can know we can have a credible election, angewachana na hiyo kazi kuchukuliwa mtu mwingine, because it's difficult to convince the people of Kenya ya kwamba a close official who worked with Nanok, who is now your deputy chief of staff, can pretend over a credible election. Those are the concerns. Mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the contents of what I say. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC, please be patriotic, usiweke hii nchi kwa shida, because history has shown when there is a contested election there can be violence.